Sifa zetu nabia duniani zaenea, Muhammad yashimia, mkombozi wa dunia. Sifa zetu zaenea, Muhammad yashimia, mkombozi wa sifa zetu nabia zaenea, Muhammad yashimia, wa dunia. Ilahi alomtuma Muhammad alomwema, Ilahi alomtuma Muhammad alomwema.
بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. صدق الله العظيم.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Naam, uzuri wa hadhara ni kuchangamka, sauti zetu zifanane na matayarisho ya hadhara iliyoko mbele yetu. Sauti zetu zifanane na hadhara iliyoko mbele yetu. Hadhara nzuri imepambika, basi tuipambe kwa aswat za kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ratiba yangu inanionyesha hivi sasa tutamkaribisha Sheikh Ali ibn Sheikh Muhyiddin bin Ali wa Mkuyogore, naibu qadhi na mjumbe wa Baraza la Ulama fil Majlis al-A'la li Shu'uni Islamia bi Tanzania, kwa kutupatia tamko la makaribisho. Sheikh Ali, hii ni nafasi yako, ukaribishe kwa ajili ya kutupatia tamko la makaribisho. Baada ya hapo, vijana wa Shadhili, salatu ala nabi.
فاقت أنواره النجم والقمر، وعكف على منزل آمنة الطير وهلل وكبر، وانشق إيوان كسرى ومال وانكسر. أحمده سبحانه وتعالى الذي جعل محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم هي المنزلة التي يتنافس فيها المتنافسون، وإليها يشخص العاملون، وعليها يتفانى المحبون، وبروح نسيمها يتروح العابدون، فهي قوة القلوب وغذاء الأرواح وقرة العيون. صلوا على رسول الله. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niichukue fursa hii kusimama mbele ya hadhira yenu, si kwa kutoa mawaidha, bali ni kukukaribisheni katika uwanja huu kwa ajili ya kujumuika na kushirikiana katika kumtukuza, kumtaja, kumsherehekea na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo nyote ambao kwamba mmetoka maeneo mbalimbali, mashekhe mliotoka Unguja, mliotoka maeneo mengine mbalimbali, basi nyote tunakukaribisheni katika uwanja huu, tushirikiane pamoja katika kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo karibuni sana, karibuni sana. Nimalizie kwa kusema ashauqu harakani bighairi taraddudin washi'ru abharu fi gharami Muhammadin fa idha madahtu Muhammadan biqasidati falaqad madahtu qasidati bimuhammadin wa ila huna awsa fahayya naraddidu ya rabbi salli ala alhabibi Muhammadin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Huyo alikuwa ni shekhe wetu Ali ibn Sheikh Muhyiddin wa Mkoyogore, naibu kadhi Tanzania na mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa Majlisul A'la, akitupa tamko la makaribisho. Naam, wakati wageni wanaendelea kufika, salatu ala nabi. Na salatu ala nabi ndiyo ile ambayo Sheikh Ali ibn Sheikh Muhyiddin alisema sallu ala alhabibi Muhammad. Kwa hiyo tuoneshe ushirikiano na vijana wa Shadhili katika salatu ala nabi ambayo ndiyo inatufungulia pazia letu la kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana wa Shadhili, msituangushe, tunyanyueni pamoja nasi tushirikiane katika kumsifu Mtume.
Mheshimiwa Waziri akae wapi?
Naam, sasa hivi tutapata au tutasomewa mlango wa kwanza ambao utasoma kwetu na Sheikh Zailai ibn Sheikh bin Hassan bin Abi Bakri wa Mkoyogore, Sheikh wa wilaya ya Temeke, ndiye ambaye atakayetufungulia pazia la mlango wa Maulid al-Barzanji. Falyatafaddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية،
Sallallahu alaihi
مستمرا فيض البركات على ما ناله وأولاه،
Sheikh
وأسمي بحمد موارده سائغة هنية،
sallallahu alaihi
منقطعا من الشكر الجميل مطايا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية، المنتقي في الغرر الكريمة والجبال. وأستأنس الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية، ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. وأستجلب به هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الغواية في خضم الخطأ وخطاه. وأنشر من قصة المولد النبوي فنودا حسانا عبقريا،
sallallahu Alayhi
ناظما من النسب الشريف عقدا حلت مسامع بحلاه، وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية،
sallallahu alayhi.
فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك. صلى الله على سيدنا Muhammad. Hadhara nzuri inatakiwa iendane na mambo mazuri ya kumsifu Bwana Mtume. Kwa hiyo tukiwa kimya tunakuwa hatujendei haki ya hadhara hii ambayo imepambika vizuri sana. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wala msio na wasiwasi, wageni wote ambao wanafika hapa, utafika muda mtakuja kuwatambua vizuri, mtatambulishwa mmoja baada ya mwingine, mtaweza kujua nani ambao tumejumuika nao leo hii hapa. Mlango wa pili, Ustadh Hassan Shaha, sogea hapa utupeleke Madina. Na ndugu zangu wa ibad, tamko la kwanza tu kwamba jiandaeni, vijana wa ibad jiandaeni. Ustadh Hassan Shaha. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه مدائق صوبة وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية.
Naam.
أورد الزين العراقي والده في مولد الهني ورواه. حفظ الإله كرامة لمحمد، حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه. تركوا السفاح فلم يصبهم عار من آدم إلى أبيه وأمه. صلاة صلاة النبوة في أسارير ظهرهم البهية. وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عطر.
Kwani hawajapelekewa maiki wale?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wajibil wujud. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairi kulli maulud wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil mashhud. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mzee wetu Mzee Gharib Bilal, Mheshimiwa Al-Habib Said Hussein Badawi, Mheshimiwa Chief Kadhi Sheikh Abdallah Yusuf Mnyasi, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, Waheshimiwa mashekhe, viongozi na Waislamu wote mliohudhuria, twende katika maneno ya watu wa siasa, wanasema itifaki imezingatiwa. Nichukue fursa hii fupi ya kutoa salamu kama ilivyotamkwa. Leo sina maneno, leo nina kutoa salamu tu, na lenyewe mmeshuhudia, nataka kuanza, maiki imekataa. Hii dunia ina hasadi sana, lakini Mwenyezi Mungu atukifia hasadi inshallah. Salamu zangu kwa Waislamu wote tuliohudhuria na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutumie mawanja haya ya hafalati za maulidi kama fursa ya dhahabu na ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutunukia sisi Waislamu kuwa na nafasi ya kuweza kukutana na jambo ambalo linatukutanisha ni kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake kukapatikana fursa kubwa ya nyadhi mbalimbali za mashekhe kwa ajili ya kupeana miongozo ya kidini. Hii ni fursa ya pekee.
Na kwa ukubwa wa fursa hii na umuhimu wake, ndio maana wanatokea watu wa kuipiga vita fursa hii. Hawana watu wengine fursa kama hii ambayo wanaweza wakakutana kwa wingi kama hivi, wakaitana sehemu mbalimbali, wakakusanyika, kisha ikawa wanamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam au wanazungumza mambo yao, isipokuwa sisi tu watu ambao ni maashiki wa kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni alfursatu dhahabiyya, ambayo ni fursa alwahida, huwezi kuipata, haipatikani. Watu huwa wanatafuta fursa ya dakika 10 kukutana kuambiana mambo, hawapati fursa kama hiyo. Leo Waislamu tuna fursa mbalimbali, na katika fursa kubwa miongoni mwa fursa zote ni fursa hii inayotukusanyisha kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sababu ya pekee ya sisi kuweza kuambiana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu na kuweza kuambiana mambo mbalimbali ambayo ni mwongozo kwetu sisi. Kwa hiyo hii ni fursa Waislamu, katika salamu zangu niseme ni fursa ambayo tunatakiwa tuitumie vizuri kwa kupeana miongozo mbalimbali, kuambiana mambo mbalimbali. Lakini kubwa katika hayo mambo ya kuambiana, ambayo nafasi ya kuzungumza sana leo sina, ela kutoa salamu, ni kuwa na mshikamano na kuwa na umoja. Hili ndio jambo kubwa kabisa. Umma wowote hauwezi ukapata maendeleo wakiweka swala la mshikamano na umoja nje, huo umma hauwezi ukapata nafasi hata siku moja maendeleo. Maendeleo yanapatikana pale watu ambapo wameshikamana na wamekuwa ni pamoja, na haya yanashuhudiwa pia na miongozo tunayoipata kutoka katika Qur'ani, tunayoipata kutoka kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Ametuambia ili tupate msaada wa Mungu ni sharti tuwe wamoja. Tukiwa wamoja, hapana shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa taufiki ya kuweza kufanya mambo yetu ya maendeleo na tukenda mbele. Lakini kwanza lazima tujenge umoja. Historia inayoelezwa hapa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itatufikisha katika namna Mtume alivyohama kutoka Maka kwenda Madina. Jambo la kwanza alitengeneza umoja na mshikamano, na akajenga undugu kati ya Waislamu, kwa sababu hilo ndio jambo Mtume aliliona ni kubwa zaidi. Na hata katika ukiangalia falsafa na logic ya mambo yote unayofanya kwa njia ya mkusanyiko, utaona makusudio yake ni kutaka kuzirejesha nyoyo za wahusika ili waweze kufanya mambo yao yawe na mafanikio. Ndio maana utaona kuna salatul jamaa, kuna mambo yote yanayofanywa, wanatakiwa watu wawe wamekuwa wamoja katika jambo lile ili waweze kupata maelekezo mazuri yatakayowaondosha katika hali walionayo kuwapeleka katika hali nyingine. Waislamu leo tuna ugonjwa daun dafin, na ugonjwa kabisa mbaya kabisa wa ndani. Ugonjwa huu ni mgonjwa wa mfarakano, ugonjwa wa kutokukubaliana, ugonjwa wa kutokupendana, ugonjwa wa kuhusudiana. Mtume amesema sana, wala sina haja kwenda huko, mambo mengi, wala tahasaduna hivi amezungumza Mtume, wala tabaghadhu, ameeleza Mtume, lakini haya yamebakia kuwa katika maandishi tu, hayako katika utekelezaji. Mtume anatukataza kuchukiana na kubughudhiana, yanabaki mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maandishi, hayako katika utekelezaji. Uislamu utakuwaje? Uislamu unahitaji utekelezaji. Uislamu unatakiwa tumfuate Mtume. Ikiwa sisi ni umma ulio bora na umma ambao hauna wasiwasi wowote, umma ambao kwamba uliofadhilishwa juu ya nyumati nyingine zote, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mwisho kuletwa, lakini ni wa kwanza katika kila jambo kwa sababu ya utukufu wa mtume wao. Sasa mtume huyu ndio mwenye mafunzo haya ya kwamba watu wawe wamoja, washikamane, wapendane, wasibughudhiane, kisha mafunzo yanabaki katika maandishi, hayo katika utekelezaji. Ya lal ajab, Haya Waislamu ni mambo makubwa kabisa, inatakiwa sasa turudi katika yale maneno yetu ambayo tulikuwa tukiyazungumza toka tumeanza kuingia katika nafasi hizi za uongozi, kwamba sasa tujitambue na tubadilike. Tujitambue na tubadilike. Kama hatuwezi kujitambua na hatuwezi kubadilika, tutaendelea na Uislamu huu huu ambao hauna maendeleo. Ni Uislamu wa vijiweni jiweni tu, si Uislamu ule ambao tunahitaji sisi. Tuwe na maendeleo katika upande wa elimu, tuwe na maendeleo katika upande wa uchumi. Haiwezekani, lazima tuwe na maendeleo katika ilmu. Kama huna ilmu mtu huna jambo. Ilmu ndio kila kitu. Uislamu ulipokuja mara ya kwanza hakuna aya hata moja iliyokuja ya kwanza inayozungumza kumwambia mtume aswali wala atoe zaka wala hiji wala afanye nini. Ameambiwa asome tu, kwa sababu kusoma ndio chimbuko la kila kitu, inapatikana katika kusoma. Leo hayo maendeleo ambayo tunayoona katika nchi za Ulaya ni kwa sababu ya kusoma. Sasa Waislamu na Muislamu na kusoma, manake yeye Muislamu mwenzake ni kule kusoma. Lakini haya mambo yamekuwa vice versa sasa hivi. Imekuwa Waislamu ndio wajinga wa mwisho, Waislamu ndio wasiojua, Waislamu ndio watu wa nyuma. Lakini ukiangalia katika tarehe, kaangalia katika historia, utakuta Waislamu ndio waliofanya kazi kubwa sana ya maendeleo, ndio waliofanya ugunduzi mwingi. Angalia yule Sheikh Firnasi. Sheikh Firdausi ndio aliojaribu kufanya jaribio la mwanadamu kutumia anga, kulitumia anga kwa usafiri. Baada ya kuona usafiri wa majahazi, mashua, kutumia katika bahari na usafiri wa nchi kavu wa wanyama na kila kitu, akaona hakuna uwezekano, wakaanza kulitumia anga kwa usafiri, watu wakarahisisha. Akafanya research, ni mwanachuoni mkubwa, akaiangalia aya inayosema awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Akatazama hii aya akaona haiwezi kuwa inazungumza mambo tu, itakuwa lazima ndani yake kuna siri. Lau watu watafanya uchunguzi wa hali ya juu katika kutazama mwendo mzima wa maisha ya ndege na jinsi anavyoweza kuruka akiwa amezikunjua zile mbawa zake, na baadaye anazikunja, anapiga mawimbi, anakata mawimbi. Hii kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kufanya uwezekano wa mwanadamu kulitumia anga. Na akafanya mpaka majaribio ya kujirusha. Mahali hapa ni parefu sana maelezo yake, nagusa tu. Baadaye ikapatikana maendeleo makubwa sana ya kuweza kulitumia anga, na leo kuna mambo ya maajabu katika kulitumia anga. Kuna madege ya ajabu, madege makubwa ya ajabu. Lakini haya yalianzwa na wanazuoni kama hao, ni wanazuoni wa Kiislamu. Sasa wao waliotangulia hao wamejua hayo. Sisi tuliokuja mbele katika ulimwengu sasa hivi, ulimwengu wa science na teknolojia, tunashindwa sisi kuweza kushikamana na mambo ya kusoma. Tukajitahidi Uislamu tukaupeleka katika mambo ya ilmu, tukawafuata wazee waliotangulia huko nyuma, tukamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuja kwa ajili ya ilmu. Mtume ameishi miaka 23 baada ya kupewa utume, ile 40 na ile 23 unapata miaka 63. Miaka 23 ni darsa tu Mtume alikuwa anasomeshwa miaka yote 23 mpaka kuondoka kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilmu na Muislamu ni jambo lake. Tuangalie masuala ya maendeleo katika upande wa ilmu, tuangalie vile vile katika upande wa uchumi. Hauwezi Uislamu ukaenda bila uchumi, lazima mali. Na ndio maana Uislamu umeweka kitu kinaitwa zaka. Zaka ndio system ya dunia sasa hivi. Hakuna mamlaka, hakuna serikali, hakuna chochote ambayo inaweza kujiendesha kama haikukusanya, haikufanya collection ya mali na pesa na kuweka katika hazina yake. Haiwezekani. Haiwezekani. Na ndio maana hata baadhi ya serikali zinashindwa kufanya biashara kwa sababu wao wanaweza kukusanya, na katika kukusanya wanaweza kuendesha mambo yao. Uislamu ulishayaona hayo mwanzoni, ukaweka swala la zaka. Lau zaka ingekuwa inaweza ikakusanywa vizuri kwa utaratibu mzuri, kwa kuchungwa na kwa masharti yaliyoelezwa katika masuala mazima ya zaka, Uislamu usingelikuwa na tabu, kwa sababu matajiri wangeweza kutoa na wanaosimamia wangeweza kusimamia vizuri. Kwa hiyo Uislamu ungekuwa umekwenda mbali sana katika upande huu wa kimali. Na pesa, shekhe, zinahitajika mahali popote. Bila pesa inakuwa haiwezekani. Yule msemaji mmoja asema, inna darahima fil amakini kulliha takfur rijala haibatan wa jalala, hiya lisanu liman arada fasahatan, hiya silahu liman arada qitala. Haiwezekani bila pesa. Mali lazima zipatikane.
Kwa ajili ya kutengeneza, tunataka tutengeneze madrasa, tunataka kutengeneza makoleji, tunataka kutengeneza mahospitali, tunataka kutengeneza vituo vya mayatima, tunataka kufanya mambo yote maendeleo hayo yote yanahitaji mali. Mali utazipata kutoka kwa kina nani? Zinataka zitoke kwa kwetu sisi Waislamu wenyewe. Tutazipata wapi? Tutazipata katika kukusanya zaka, kukusanya sadaka na tabaruati mbalimbali kutoka katika mikono ya Waislamu, ili tuweze kufanya mambo yetu yaweze kwenda mbele. Kwa hiyo Waislamu, ikiwa tunataka sisi maendeleo ambayo ndiyo jambo letu, maendeleo ndio jambo letu, twende mbele, itahitajika mali. Angalia historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo wa utume wake alipata msaada kutoka kwa Mama Khadija na baadhi ya masahaba wengi tu akiwemo Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu. Kwanza mara ya kwanza amesema walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bih ulaika humul muttaqun. Huyo ni Abu Bakar. Kisha akaja akasema wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Huyo ni Abu Bakar, ametoa mali zake nyingi kwa ajili ya kuufanya Uislamu uende mbele. Ukilijua hilo vizuri utajua ala, kumbe kuna umuhimu wa mali. Utalijua hilo. Na ule mpango wa mashehe kuwa wako hoi hoi hivi hawana chochote, ule mpango kupita na wakati haufai. Kwanza hauko. Wala uwalii hauko katika mtu kuwa hovyo. Hauko na walii wa namna hiyo. Amekuja Al-Habib Sheikh Hassan wa Gongoni hapa, akavaa koti lake zuri, amevaa kanzu nzuri na kilemba anapendeza. Ushekhe namna ile. Ukiangalia safu hapa utaona safu ya mashehe wanapendeza. Ukimwona Al-Habib pale, ukimwona Sheikh Mahmud, Sheikh Basale pale, mzee wa kunukuu, amekaa vizuri na kilemba chake. Watu wote wamekaa vizuri. Huo ndio Uislamu. Alislamu asema Uislamu ni kitu tanadhafu mastata'tum fa inna Allaha bana al-islama ala an-nadhafa. An-nadhafa. An-nadhafa ni mambo ya Uislamu. Uislamu lazima mtu awe mtanashati, awe mtu mrembo, mtu anapendeza, siwe mtu wa hovyo hovyo, kapasukiwa pasukiwa ni kanzu, kaharibikiwa haribikiwa na mambo. Wewe ni walii, wewe walii kweli kweli, ukimwona hivi kanzu yake kama ovyo ovyo, lakini wewe walii kweli kweli. Walii sio kuchakaa chakaa, mzee wangu. Walii hauko hivyo bwana. Walii ni mtu kuwa safi. Mtume alikuwa msafi, kafundisha watu katika mambo mengi ya usafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha watu wavae nguo nzuri za kupendeza, watakate, wafue, wapige miswaki, wajitie uturi. Huo ndio Uislamu. Na mambo mengi katika hayo yanahitaji mali. Kimtu mwingine anasema mimi kwa zuhudi hakuna katika kuupa nyongo ulimwengu. Hakuna kama mimi Sheikh, mimi sina haja jambo lolote. Lakini kumuuliza una senti 5, anasema hana. Ukimuuliza utakula wapi, anasema hajui. Anangojea tu kipindi fulani kifike ndiye akale kwa mtu mwingine. Uislamu huko hii sio zuhudi. Zuhudi ni kuwa na kitu afu baadaye kile kitu unakuwa huna haja nacho. Unacho lakini hakikushughulishi. Unamwangalia Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo turudini kwamba tuitumie fursa hii tuliyoipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuhudhuria katika hadhara kama hizi, iwe ni fursa ya dhahabu ya kuweza kuyatengeneza mambo yetu ya Kiislamu yaende mbele. Kwa hiyo turudi katika swala la kujitambua na turudi katika swala la kubadilika. Tujitambue kisha tubadilike, tujenge umoja na mshikamano ndani ya Uislamu. Tukifanya hivi tutakwenda mbele katika mambo yetu ya Uislamu. Tuache mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza na Mtume ametuongoza, tusibughudhiane, tuache kuhusudiana, tuache kutokupendana, tujenge mapenzi baina yetu. Hii mkusanyiko umeleta vile vile fursa ya watu kujenga mapenzi baina ya mtu na mtu mwingine, kujenga kuonana kati ya mtu na mtu mwingine. Kuna watu hatujaonana miaka mitatu minne, leo tunaonana kwa sababu ya hadhara aliyoiandaa kijana wangu hapa Sheikh Musa Alhadi Musa Salum. Amesababisha watu wengi sana na thawabu nyingi sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesababisha watu wengi leo tumekusanyika, tumeonana, tumetembeleana, wengine wametoka Kenya, wengine nchi nyingine, mashekhe kutoka Iran, wote wamekuja hapa, tumekusanyika, tunamueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ana mambo mengi, tukitaka kumueleza mtume, mtume ana mambo mengi. Nimalizie na kwamba tunayo haki ya kushereheka vile vile, kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa maana yake kuja katika maulidi ni fursa ya dhahabu ya kuweza kuambiana mambo mbalimbali, basi mtume anafaa kusherehekewa sana kwa maana hiyo, ili fursa kama hizo zipatikane kwa wingi. Na ni kwa nini isiwe hivyo? Mtume amesherehekewa kila sehemu.
Kasherekewa peponi. Peponi pia anasherekewa Mtume sallam. Maana huwezi kuingia katika pepo, mlango wa pepo umeandikwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio funguo wa peponi. Mtu anapozikwa anaingizwa katika kabri, anasherehekewa Mtume Muhammad pale, anaambiwa wewe unasemaje wewe juu ya huyu mtu aliyoletwa kwenu? Wamtambua kama nani mtu huyu? Madha taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum wa fi an-nas ajma'in? Huwa Muhammad ibn Abdullah Rasulullah wa abduh. Unatakiwa muelezee wewe mpaka ndani ya kaburi uenda elezewa habari ya Mtume Muhammad. Wewe unakuja kukataa kumueleza Mtume Muhammad hapa. Kwa hiyo hii ni fursa ndugu zangu ni Waislamu na sote tuliohudhuria ya kuweza kuzungumzana mambo yetu ya kidini. Kwa kuwa leo ni siku ya salamu, nimezidishiwa tu maneno na Sheikh wa mkoa kwamba atoe kilma. Nimekamata neno la kilma hili ndio maana nimesema. Lakini ingekuwa si hivyo ningekuwa tu asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh nikapumzika. Lakini alipoongeza neno kilma nikaona basi ngoja nitekeleze amri yake, nije nizungumze mambo kidogo juu ya maslaha ya Uislamu. Kama kiongozi wa nchi hii katika Uislamu, mimi nasema jamani, tujitambue, tubadilike, tuwe na mshikamano, tujenge umoja, tuache malumbano, tuache kila kitu kisichokuwa na maana, turudi katika mahaba kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu waliyut tawfiq. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni Samahatu Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ndiye kiongozi wa Waislamu wa taifa hili. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, na yeye ndiye kamanda wetu. Kama nilivyosema mwanzo, tunakwenda kasi kweli kweli, na mahasidi hawatatuweza. Mahasidi hawatatuweza. Mufti, mimi nakushukuru sana kwa kalima ambayo umeitoa, na Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, kwamba unataka tubadilike. Unataka tubadilike, mashehe wawe smart wawe ila mimi hujanitaja, mimi si ndo naongoza bwana. Umenisahau mzee au vipi? Sasa Mheshimiwa, nimuombe Mheshimiwa Makamu wa Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal atupe salamu. Yeye ni mpenzi wetu na ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dr., karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi wa hafla hii ya leo, usiku huu wa leo, Mheshimiwa Mufti Mkuu, Sheikh wetu, mpenzi wetu, Mheshimiwa Al-Habib Said Hussein Badawi, mzee wetu, kiongozi wetu katika dini ya Kiislamu, waheshimiwa mabalozi mliokuwepo hapa, mlioalikwa nyote, waheshimiwa mashehe mliofika kuipamba hafla hii ya usiku huu wetu wa leo wa kusherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali mliokuwepo hapa, viongozi wa serikali, waheshimiwa viongozi wa siasa, maustadhi wote, mashekhe wetu wote, wanafunzi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nina bahati, nimepewa fursa kuzungumza baada ya maalimu mkubwa kuzungumza hapa, Sheikh Abubakar Zubair bin Ali. Lakini vile vile nina bahati ya kwa Sheikh Alhaji Musa Salum ameniambia nije nitoe salamu. Natoa salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na hakuniambia nitoe kalima. Kwa hivyo siwezi nikakiuka mipaka niliyowekewa. Mimi ni mwanasayansi, lazima nifuate taratibu za kisayansi, au sio? Lakini nimuombe mwenyeji wetu aniruhusu kusema maneno mawili madogo, na inakuwa vigumu kusema mengi kwa sababu mawaidha makubwa yaliyotolewa hapa na mashekhe wetu yanatosheleza. Lakini mapenzi tuliokuwa nayo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila tunaposikia tunaloelezwa linatupa hamasa zaidi, tutake kusikia mengi zaidi. Na mkusanyiko kama hii ni darsa, inatupa fursa kwanza ya kudaiwana, kusalimiana, kukumbukana. Pili, inatupa fursa ya kusoma na kuelewa maelezo na mafunzo mbalimbali ambayo yameteremshwa. Huyapati hayo kama hukuja katika mikusanyiko kama hii. Lakini vile vile tunapata wasaa wa kusikiliza kasida, kujifunza mengi katika kasida hizo. Kama mnafahamu, kuna maelezo mengi, mafunzo mengi, sifa nyingi, lakini vile vile ni maelekezo ya nini tufanye na sisi tuliokuwepo katika ulimwengu huu wakati huu wa sasa. Sasa tumebahatika kwa katika hadhara hii tuna viongozi wengi wa dini, watu waliobobea katika fani zao, lakini watu ambao wanatuongoza na kutufundisha yale tunatakiwa tufanye katika ulimwengu huu. Sheikh Abubakar Zubair ni chemchemu wa ilmu, wa darsa, na kapewa, alisema atazungumza kidogo tu, lakini ile chemchemu ilivyokuwa inatiririsha kauli zitoke katika mwili wake, katika kauli, katika mdomo wake, haikuweza kumzuia, lazima aseme na kutufahamisha mengine mengi ya zaidi, ambayo kwa kweli umetusaidia sana katika kuelewa zaidi nini mafunzo ya dini yetu kwa kadri ilivyokuwa imewezekana katika muda mfupi uliokuwa nao. Tungempa muda mwingi. Na mara pili, Sheikh Alhadi Musa Salum, usiwe mchoyo wa muda, mpe muda wa kutosha tupate kusoma mengi, kujifunza mengi. Kutokana na hayo ndio tutakuwa tuna wananchi wazuri, Waislamu wazuri na binadamu wazuri. Lakini hayuko peke yake, wapo wengine. Sheikh wetu kutoka Kenya ametueleza mengi. Wenye kufahamu Kiarabu kidogo watajua amezungumza mambo mazito na maelezo mema sana. Lakini wako wengine leo maybe hawatupata fursa ya kuzungumza, lakini tunajua ni hazina kubwa tuliokuwa nayo katika mkusanyiko huu tuliokuwa nao jioni hii ya leo. Kwa hivyo nashukuru sana kupata wasaa wa kutoa salamu, wa kujumuika na wenzangu wote waliokuwepo hapa na kujumuika na Waislamu wenzangu na kukubali kushiriki katika maulidi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakuombeni nyote mliosaidiana na Sheikh Alhadi Musa Salum, muendelee kusaidiana kuhakikisha kwa maulidi haya yanadumu, na kama haya yanadumu, kwa sababu ni fursa ya kuelekezana, ya kufahamishana na ya kufunzana vile vile katika mambo yaliyokuwa mema na mazuri, kwa sababu tumeambiwa, Mwenyezi Mungu akatuambia hakumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila awe ni rehma kwetu sote kwa ulimwengu mzima. Na kwa hiyo basi tupokee kama tunavyoambiwa na mashekhe wetu na walimu wetu na viongozi wetu wa dini, ili tuhakikishe kwa tunaishi vizuri katika dunia yetu, katika nchi yetu, lakini vile vile tunaleta mafahamiano na maelewano kwa mema.
Tusipeleke mbele farka, tusidumishe farka katika jamii, tujitahidi kuleta maelewano na mafahamiano katika jamii yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam.
Mheshimiwa Makamu wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal kwa kutoa salamu na kutupa kalima. Tunakushukuru sana. Sasa umefika wakati wa kumwomba Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Balozi Makamu wa Rais wa Zanzibar, ili atupe nasaha zake. Na nimuombe kazi hii ya kumnyanyua Mheshimiwa Balozi ifanywe na mzee wangu Ramadhan Madabida, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Ilikuwa tungemuomba DC wa Kigamboni ambaye anamwakilisha DC wa Temeke, kaka yangu Hashim yuko hapa, lakini kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanywa na Madabida Dar es Salaam hivi karibuni, basi tunampa heshima hiyo. Profesa, nisamee, hatuna ugomvi, ndo habari za mashehe. Siasa sio ugomvi. Kazi nzuri amekupiga Dar es Salaam, kwa hiyo mwachie achukue nafasi ya kumkaribisha mgeni rasmi. Mheshimiwa Madabida, karibishe balozi, karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu wa Rais mstaafu, Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Kadhi Mkuu, mzee wetu Al-Habib Said Hussein Badawi, Mheshimiwa Makamu wa Kadhi, Mashekh na maulama wote, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nimepewa kazi ya kumkaribisha mgeni rasmi na nitafanya hivyo. Sikuambiwa nifanye kazi nyingine yoyote, ingawa shekhe wa mkoa alijaribu kumpiga vijembe ndugu yangu profesa, lakini hilo silo lililolileta. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, hadhara hii yote ina shauku ya kukusikiliza. Kwa heshima na taadhima, ninaomba nichukue fursa hii kukuomba uje uzungumze na umma huu ambao una hamu ya kukusikiliza. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, tafadhali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Makamu wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali, Mheshimiwa Katibu wa Mufti wa Zanzibar Sheikh Fadhil Soraga, Waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa na serikali, masheikh na maulama wote mliohudhuria, waheshimiwa viongozi mbalimbali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilipokuwa nanyanyuka pale kuja kuzungumza, nikamnong'oneza Mheshimiwa Mufti. Sasa Mheshimiwa Mufti, wewe umeyasema yote, sasa mimi nikaseme nini? Akamwambia basi wewe nenda katoe salamu. Basi na mimi nitatoa salamu, lakini kwenye ratiba nimeambiwa nitoe na nasaha. Sasa na hilo limeshtua zaidi kwenye jumla hii ya watu wa aina mbalimbali, nasaha hizo nitazitoa nasaha gani mimi? Lakini awali ya yote niungane na wenzangu waliotangulia kuzungumza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, uzima na afya njema, tukaweza kukutana leo hii katika hafla hii muhimu ya siku ya kuzaliwa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nawashukuru sana waandaaji wa maulidi haya kwa kunipa heshima hii kwa mara nyingine tena kwa mgeni rasmi. Hakika nimefarajika mno na nasema asanteni sana kwa kunialika katika jambo hili la kheri kwetu sisi Waislamu. Sheikh Alhadi, umefanya jambo kubwa sana kama wenzangu waliotangulia walivyosema, kutukutanisha hapa Waislamu na wasio Waislamu kwa kuja na kazi ile ile ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo kubwa zaidi ulilofanya ni kwamba umetukutanisha hapa na sisi tupate neema inayotokana na shughuli hii. Tunakushukuru sana. Tumefurahia kuletwa rehema hii kwa amri ya Mola wetu kama alivyoturuhusu katika kitabu chake cha Quran, Surat Yunus aya 58, aliposema, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na kwa rehema zake, basi wafurahi kwa hayo, hayo ni bora kuliko hivyo wanaovikusanya. Kwa hii amri ya Allah kutaka tufurahi, je, hiyo rehema yenyewe ndio ipi? Angalia katika Surat Anbiya aya 107. Mwenyezi Mungu anatuwekea wazi kwa aliposema, nasi hatukukutana ewe Muhammad, wewe ni rehema kwa ulimwengu wote. Mwenyezi Mungu mwenyewe amemsifu katika kitabu chake cha Quran Surat Qalam aya ya 4 aliposema, na hakika wewe Muhammad unazo tabia njema kabisa, mkweli, mwaminifu, hutamki upuuzi na mchezo. Allah kabainisha katika Surat Najm Aya 3 mpaka ya 4 aliposema, wala hatamki kwa matamanio, ila hutamka kwa wahi tu, yaani yale anayoelekezwa kuyasema ndiyo anayoyasema, hana utashi wa aina yoyote ile. Kwa uaminifu huu ndipo Allah akawataka alioamini tu peke yao pamoja na malaika kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku yeye Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala akawa ni wa mwanzo kumtakia rehma na amani. Je, wewe usimtakia rehma na amani, huoni kwamba umejiengua kuepukana na dini yako? Bila shaka tunaelewa jinsi gani matatizo tunayokumbana nayo kwa watoto wetu hivi sasa, ikiwemo utumiaji wa madawa ya kulevya, udhalilishaji wa watoto wadogo wa kike na wa kiume, ujambazi na kuporomoka kwa maadili kunatokana na kuacha kumfuata kiongozi wetu ambaye ni kigezo chetu cha tabia njema. Dunia imebadilika sana sasa. Watoto wetu wanajiingiza kufanya mambo yale yale mengi ambayo yamekatazwa, na hasa uvutaji wa unga. Watoto wetu kwa kufanya hivyo, mpaka sisi wazazi wao wanatugeuza majina. Siku hizi baba anaitwa Dingi, baba anaitwa Mshua, mama na yeye ana majina yake. Yote haya kwa sababu ya watoto wetu kwenda nje ya yale yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi sote tuna wajibu, kwa sababu sisi kesho tutaulizwa tuliwachungaje kondoo wetu. Sisi ndio masuuli. Kwa hivyo lazima katika kila eneo ambalo tunakutana na vijana hawa, lazima tuwafundishe adabu nzuri, tuwafundishe yale yote yaliyokatazwa, wayafate yaliyokubaliwa na Mwenyezi Mungu. Tuna vyuo, tuna walimu wa vyuoni, wao tayari kundi lile lazima walielimishe juu ya mambo mazuri yanayotakiwa wayafanye. Tuna shule vijana na walimu hapo, lazima na wao waelimishe vijana wetu wakiwa katika mikono yao. Sisi sote tuna wajibu, kama si hivyo tutaona vijana wetu hawa wakiangamia bila sababu. Hivi sasa vijana duniani wengi sana wameharibika kwa matumizi ya dawa za kulevya. Tanzania hali kadhalika, ingawa sio asilimia kubwa, lakini ipo, na lazima tujitahidi kuhakikisha kwamba tunajitahidi sana kuwaongoza vijana wetu, watoto wetu, ili wasiendelee na kazi hii ambayo haina tija. Tunaharibikiwa na nguvu kazi zetu kwa sababu ya kula madawa haya ya kulevya. Ndugu Waislamu wenzangu, swala la watoto wetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza pia aliposema, wafundisheni watoto wenu Quran pamoja na kumpenda mtume wenu na adabu nzuri. Ndio haya ndio sema tuna wajibu wa kuwafundisha watoto wetu adabu nzuri na vile vile kufuata yale mema na kuacha yale mabaya yaliyokatazwa. Miongoni mwa tabia njema alizotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwatendea wema wazazi wawili.
Kuwatembelea wagonjwa, kuwasaidia mayatima, maskini na wajane, na kuishi vizuri na jirani yako, kwa Muislamu asiye Muislamu, pamoja na kuishi vizuri na watu wa imani nyinginezo. Sisi tuna dini yetu ya Kiislamu na wengine wana dini yao, kama ilivyokuwa katika Surat Kafirun aliposema lakum dinu waliya dini, kila mtu ana dini yake. Na leo hapa tunaye Baba Askofu amekuja hapa kuungana nasi, amejua kwamba ana wajibu wa kushirikiana na Watanzania wenzake katika wenye dini nyingine katika kusherehekea mazawa ya mtume wao. Mtume Muhammad alikuwa na huruma, maana ametuombea kupunguziwa mazito katika nafsi. Wakati tukisherehekea siku yake aliyozaliwa, tukumbuke kuwa hata yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam binafsi alikuwa anaitukuza siku aliyozaliwa na kuadhimisha. Sababu za kuitukuza siku hiyo aliyozaliwa ni kumshukuru Mola wake kwa mambo yafuatayo: kumjalia kwa yeye ni rehema kwa viumbe wote na kwa yeye ni kiumbe bora, na kumjalia neema nyingi alizopewa. Alikuwa anaitukuza siku yake ya kuzaliwa kwa kufunga. Alikuwa na dumu kufunga kila Jumatatu kwa kudhihirisha utukufu wa siku hii aliyozaliwa. Mtume Muhammad alijua siku yake ya kuzaliwa, sio tarehe kama sisi tunavyosherehekea, ikifika tarehe kadha basi birthday yangu. Lakini yeye mpaka ile siku yenyewe ile ndio anasherehekea siku aliyozaliwa yenyewe. Leo mimi ukiniuliza siku niliyozaliwa miaka 74 iliyopita siwezi kukumbuka. Lakini yeye alikuwa anaikumbuka na alikuwa anafunga siku ile kwa kusherehekea siku aliyozaliwa. Sababu ya kufunga ni kudhihirisha furaha na kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake. Kwa hivyo jambo lolote linaloonyesha furaha na kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa halikwenda kinyume na sheria ya dini yetu, linafaa kutendwa. Kwa vile tulivyokusanyika hapa leo, ikiwa kwa kufunga au kutoa sadaka ya chakula au kusoma sira yake na mengine yote ni sawa, maadamu haiendi kinyume na dini yetu. Kuhusu masahaba, je, walikusanyika kumtaja Mtume kama tunavyokusanyika sisi zama hizi? Ndiyo. Sahaba wa Mtume anayeitwa Muaiya amesema alikuja Mtume katika kikao tulichokuwa tumekaa, akauliza, kipi kilichokufanyieni kukaa hapa? Wakajibu, tumekaa tunamuomba Mungu aliyetuneemesha kwa ajili yako. Akauliza tena, niapieni kwa Mwenyezi Mungu kuwa hakuna lililokukalisheni ila hilo tu. Wakajibu, tunaapa kwa Mola lilotukalisha hapa ni hilo tu. Kwa hivyo hata masahaba walikuwa wanakusanyika kukumbuka siku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni neema kubwa, na wale wasemaji waliopita walizungumza kwa kiasi gani mkusanyiko huu umetupa faraja, umetupa furaha, na lazima furaha hiyo tuienzi.
Wakati tunasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni vyema tukaiga yale yote aliyokuja nayo bwana mkubwa wetu huyu. Ametulea Uislamu, akatufundisha kwamba Uislamu ni dini ya amani, dini ya upendo, dini ya ihsani, dini ya uadilifu, dini ya kusameheana, dini ya kuvumiliana, dini ya huruma, dini ya ukweli na dini yenye majibu ya maswali yote ya mwanadamu. Na ndio maana tunaambiwa kitabu cha Qur'an kimekusanya kila kitu. Kwa hivyo dini ya Kiislamu ni dini iliyokusanya kila kitu, na sisi lazima tuyafuate yale yote yaliyomo katika kitabu cha Qur'an. Sisi leo tumekusanyika hapa, tumshukuru sana Sheikh Alhadi kwa upendo wake kwetu, kwa kutukaribisha kwake. Ametukutanisha na masheikh wakubwa wakubwa waliotoa mawaidha hapa, ametukutanisha na mwenzetu kutoka Kenya, mwenzetu Alhadi amepata na zawadi. Yote hii kwa sababu siku ya leo tumekusanyika hapa kwa sababu ya kusherekea siku aliozaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, kama nilivyosema mwanzo, nilipomuuliza Sheikh Mufti nisikaseme nini, akaniambia katoe salamu na nasaha. Nasaha zangu kubwa, jamii yetu tuiangalie. Kama Mufti amezungumza mengi, mshikamano, ushirikiano. Bila sisi Waislamu kushikamana hatutaweza kuendelea. Kufarakana kusiwepo. Na hata dini yetu imekataa kwamba tushirikiane, tusifarakane. Kwa hivyo na mimi natilia mkazo hilo kwamba tushikamane, tuwe pamoja ili tuweze kufanikiwa katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Lakini jambo kubwa zaidi ni amani. Mufti amezungumzia faida ya amani katika nchi yetu. Tusitafute sababu ndogo ndogo ili tuvunje amani ya nchi yetu. Amani na utulivu wa nchi yetu ni dhahabu kwetu. Wenzetu nchi nyingine wanalia hivi sasa hivi, hawezi kukusanyika kama tulivyokusanyika sisi hapa. Tuangalie wenzetu huko nje, kina Syria, Libya, Iraq, wote hao wamepoteza amani. Ndio maana hata kukaa katika mkusanyiko kama huu haiwezekani. Sasa kila mtu anaiga jambo zuri. Sisi tuziige nchi nyingine ambazo ziko katika hali ya amani, tusiige yale yanayotendwa na watu waliokosa amani. Kwa hivyo ndugu Waislamu wenzangu, tujitahidi sana kulinda amani yetu, kulinda utulivu wetu, kwa sababu ndio utakaotuletea maendeleo. Bila amani hakuna maendeleo. Ndio maana leo ukiangalia Syria, sijui huyo atakayekuja tawala atatawala kitu gani. Ukiangalia Iraq hivyo hivyo, ukiangalia Libya hivyo hivyo. Nchi zimekosa amani. Nchi yetu ndiyo kimbilio la nchi za jirani zilizokosa amani. Sasa sisi tukikosa amani tutakimbilia wapi? Tanzania imekuwa kimbilio la Burundi, kimbilio la Rwanda, kimbilio la DRC.
Sasa sisi tukikosa hii amani tutakimbilia wapi? Tuchunge amani yetu ili tuweze kuishi vizuri, tuweze kupata maendeleo ya haraka. Napenda kumshukuru mlezi wa msikiti huu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, imamu mkuu wa msikiti huu Sheikh Alhadi Musa Salum na bodi ya wadhamini wa msikiti huu kwa kazi kubwa tunayoishuhudia, kwa kuwa ni mradi huu wa majengo yanayoendelea ya shule hii ya Temeke Islamic ni mradi mzuri sana unaofaa kuigwa na misikiti mingine. Huu ni mfano mzuri wa kuigwa na misikiti mingine. Misikiti itumike vizuri, ikitumika kwa mujibu wa maelekezo ya kiongozi wetu mpendwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa kimbilio la Waislamu. Tujitahidi misikiti yetu, mbali na kuitumia kwa shughuli za kusali, tuitumie pia kama mabunge yetu ya kupanga mipango yetu ya maisha ya hapa duniani na akhera. Misikiti yetu pia iwe pahala pa kutoa tiba, kutoa sadaka kwa Waislamu, Waislamu wengine na michezo inakubalika kidini. Misikiti yetu isigeuzwe majukwaa ya kisiasa wala isiwe sababu ya kufarakana kwa jamii kwa kugombea uongozi. Tumeyaona haya wakati inapotokea mvutano wa kugombea uongozi, wanatokea matatizo makubwa sana. Tunakumbuka huko nyuma yaliyotokea kule msikiti wa Mwembechai na kwingineko. Tusikubali misikiti yetu ikasababisha mfarakano baina ya jamii ya Kiislamu. Tukae pamoja, tukubaliane, tutafute uongozi wa kuendesha misikiti yetu kwa utulivu na amani. La mwisho nataka niseme tu kwamba taasisi zetu za kidini za huku Tanzania bara na Zanzibar zishirikiane vizuri katika kuendesha dini yetu. Nilisikia kuwa kulitokea kidogo sutafahamu katika taasisi za dini za huku Tanzania bara ambazo ziliwatia wasiwasi wenzetu wa Zanzibar kwamba je, wangeweza kwenda kuhiji mara hii? Lakini nashukuru kwamba nimeambiwa kwamba mambo yametulia, mambo yamekwenda vizuri. Tushikamane. Taasisi hizi za Zanzibar na Tanzania bara ni taasisi muhimu za kidini, zishikamane katika kuongoza dini yetu. Ndugu Waislamu, mwisho kabisa nawaombea ndugu zetu na Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki makazi mema peponi. Na sisi sote hapa na kuombeeni tukitoka hapa. Sheikh Hadi anasema hii shughuli hii itakwenda mpaka asubuhi. Basi hata kusubiri Mwenyezi Mungu atusaidie turudi majumbani kwetu salama. Nawashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Wabillahi tawfik.